Imesheheni maelekezo ya kijana huyu wa kiume jinsi gani atakavyo kaa vizuri na familia yake. Na hii itakuwa ni furaha kubwa kwa Mungu na ndani ya kanisa letu kwamba wamama wanafundishwa, halafu na vijana hawa walio na hawa wakina mama nao wanafundishwa, wakisha kufika kwenye familia yao, na itasaidia kupunguza kesi zisizokuwa na sababu maalum mahakamani na kwa vitongoji na kokote kule. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine vurugu zinasimama na mpaka zinafika huko mahakamani ni kwa sababu mtu mwingine amepewa kuendesha gari lakini hajui namna ya kuendesha gari. Ni kweli amekata leseni, ajali inatokea, huwezi ukafukua leseni kwenye mfuko ili kuzuia nini? Ajali. Huwezi ukaishika leseni, ajali inatokea. Ni ule ufahamu unaoweza kutosheleza kukuokoa na ajali inayotokea mbele yako. Vijana tuko pamoja. Halafu semeni amina kubwa. Pigieni Yesu makofi mazuri. Na hii inafurahisha sana wakina mama wanaposikia, hasa kina mama walioingia kuwa kina mama kwa muda, tumewafungisha ndoa, wanaposikia habari kama hizi wanafurahi. Si wapo mliolewa hivi karibuni, yes? Hebu sione aibu, hivi karibuni miaka miwili mitatu minne huko kwenye ndoa. Hebu punga mkono. Zungumzia kufundisha neno la Mungu vijana. Tumekusudia pia katika makambi yetu kufundisha watoto wa wachungaji. Watoto wa wachungaji. Kuna shida huko washirika, nyinyi wenyewe mnafika mahali mnasema anatuhubiri sisi, mbona familia yake, mbona watoto? Si ndio hivyo jamani? Tumegundua hata katika Biblia kuna baadhi ya watoto wa watumishi wa Mungu walikuwa na nini? Na shida, ijapokuwa sio wote. Sasa kwa sababu hii tunatamani sana ikiwezekana 99% ya watoto wa watumishi wa Mungu wakae vizuri kama kwa sura ya Injili inayosimamiwa na wazazi wao, mama mchungaji na baba mtumishi wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa na vipindi nao, kwa sababu hawa ni watoto wa, ni wana, tunaweza tukazungumza kibibilia, wana wa manabii. Hata katika Biblia jamani, kulikuwa na vyuo vya wana wa manabii. Namuona Elisha kama principal wa chuo kimoja akifundisha wana wa manabii. Wana wa manabii walikuwa wanafundishwa. Na sisi sasa katika AGCCI tumekusudia, tuna shabaha, tuna maono, tumebeba mzigo huu wa kwamba lazima watoto wa wachungaji, wana wa manabii wapatiwe mafundisho yaliyo maalum yanayohusu wao kama watoto wa nani? Wa manabii. Jamani, mtoto wa mchawi mara nyingi hakwepi kuwa nani? Kuwa mchawi. Lazima tu naye awe na fisi. Kwa naongea na mtumishi wa Mungu mmoja hapa, nisimtaje. Nasema kanisani kwao wakawa wamekamata mtoto kijana, umri kama wa miaka 7. Kijana anazungumza, mimi tayari nimeshaanza zamani, nani aliyekufundisha uchawi? Akasema nilifundisha mzazi wangu. Sasa unafanyaje? Unatembea na yeye mpaka sasa. Lakini kwa sasa ninashukuru. Kijana anajivuna, katoto kanajivuna. Anasema nashukuru, kipindi cha miaka ya nyuma tulikuwa tunatembea kwa afisi moja, lakini sasa hivi tunatembea, natembea na mimi tayari nimeshapata afisi wa kwangu. Kwa hiyo mikutano inafanyika vizuri bila mzigo mzito wa kuitesa afisi moja. Sasa watumishi wa Mungu, alivyo baba alivyo mama ndivyo alivyo na nani? Na mtoto. Sasa wana wa manabii sisi tutawafundisha kuwa watumishi wazuri wa baadaye. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana Mungu wetu libarikiwe. Lakini kutakuwa na mafundisho Tunaposema tutafundisha, tumelenga kufundisha kwa mapana. Tutafundisha mafunzo rasmi kwa ajili ya wadada walio na umri uliozidi miaka kuanzia 25 mpaka 30, wengine mpaka miaka 45, hajawahi kuchumbiwa wala kusikia kuna mchumba amekuja. Na wamo kanisani. Pastor Helena hawapo? Wapo na wamejisimamia kwenye wokovu. Hawagusi wakagusika. Wana msimamo. Mtumishi wa Mungu anasema nimekuwa na msimamo, nimegoma kuchukuliwa na kuchumbiwa kienyeji. Wakati mwingine kuna vijana wanajitokeza wamefumba jicho moja, anakuja kukuchumbia. Kumbe wakati mwingine anachumbia zile saa 6. Zitakaponyonywa mara mbili mara tatu, maana yake watoto watatu wanne, anahama nyumbani, anateremkia wapi? Maana alioa nini? Saa 6, na sasa hazipo. Sasa haya ni ya kujua mapema kijana wa kike kwamba nani ananioa na ni kwa nini ninaolewa. Sasa tunao ambao wana msimamo huo na kwamba kweli bado wakati wa waume zao kutoka. Endeleeni kumsubiri Mungu, maana Mungu yeye ni mwema. Msisikie maneno ya wanaukoo, yapo maneno ya wananzengo, yapo maneno ya mitaani. Nasema unachelewa, unakaa kupiga pambio kanisani. Angalia maziwa ya tamatiti yatageuka, yatakuwa maziwa, mwisho yatarefuka. Majibu ni rahisi, mwambie acha yarefuke. Siku yatakaporefuka, nimepata mume, nimezaa mtoto, sitakaa kwenye sijui kwenye kiti cha namna gani, nitalichomoa na safari inaendelea na mtoto ananyonya. Safari inakwenda, mwanangu ananyonya. Bila shida zilimerefuka. Sasa pengine likaruka zaidi ya rula moja. Sinalifuta tu pap, mwanangu ananyonya mgongoni. Halafu huku napiga jembe. Kwani kuna shida gani? Kulikoni nikaolewa na kuzalishwa, halafu nikapita kwenye mazingira magumu ya kuwa natamani kupiga magoti niombee njemba ife ili nichumbiwe tena mara ya pili. Na hawafi. Hawafi. Maana ni kinyume. Mwalimu mmoja anasema ni kinyume. Mungu pia huwa hauyo ovyo ovyo. Ijapokuwa ni mkali. Kwa hiyo tutawafundisha mabinti hawa kukaa katika tumaini la kumwamini nani? Mungu. Na si kwamba hawaolewi wapendwa, huwa wanaolewa. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu kutoka Morogoro mwaka jana, nasema akiwa Rwanda, binti alisikia maneno mengi ya mali ya kudharauliwa, ya dhihaka. Naambia wewe ni fungu la 10 kanisani. Sawa, acha wakuite fungu la 10 kanisani, lakini bakia salama. Akaitwa majina mengi, binti yumo kanisani. Si kwamba sura imekaeje. Wakati mwingine shetani wanatumia kushikilia tu muda, lakini bado huwa hawezi kuachisha mpango wa Mungu. Biblia inasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi tena wa kufanana naye, anayefanana na nani? Na Mungu. Maana ametoka kwa Mungu, amekuja kwa Yesu, anatoka kwa Yesu, anakuja mme anayekoti kuchukua kwa nani? Kwa Yesu. Huyu ndio mme mzuri. Wengine wanakoti kuchukua babu zao. Mwingine baba alikuwa anampiga mama, ngoja na mimi nikuwekelee. Huyu sio kichwa cha Kristo. Kichwa cha Kristo atachukua ya nani? Ya Kristo. Kama Kristo anavyochukua ya nani? Ya baba. Haleluya. Binti akachumbiwa miaka 40. Kachumbiwa, mali zikatoka, ndoa ikafungwa. Kule wenzetu wanafunga serikalini. Serikali ilichukua kufungisha baada ya kuona migogoro fulani fulani iko inaendelea. Ni kwao huko, sisi tunafunga kanisa, japokuwa pia serikali huku serikali wanafungisha, alafu kanisani wanafunga, lakini hata huko kwa wenzetu kote huko serikali yetu imesema wafungishe, lakini imetoa masharti, imetoa maelekezo kwa wanaofungisha. Bwana Yesu asifiwe. Ambao siwezi nikayazungumza hapa, sio mahali pake. Haleluya. Sasa binti ameolewa, wanaimba na melemeta, wengine wanasema atazaa miaka 40.
Wamekaa miezi mitatu minne, mwezi wa sita wakaona gauni linasukumwa, gauni linapanda, wakaona gauni linapanda. Halafu ameolewa na mwanajeshi mwenye daraja ngazi ya juu sana, mabega yamejaa mpaka wakaona hapana, si mabega tu. Ameolewa vizuri miaka 40, lakini anakuja kuangukia pazuri, sio kuangukia kwenye pua. Subira yavuta nini? Haraka haraka haina nini? Fuatilia vizuri uangalie, fuatilia vizuri uangalie. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Penina, ambaye alikuwa mke wake na nani? Elikana. Ni kweli Penina alikuwa ni kidogo tu, anazaa. Anazaa. Watoto wapo. Mmoja hazai. Kumbe Bwana kutokuzaa kwake kumo kwenye mikono ya nani? Ya Mungu. Mungu amepanga atazaa, na kile kitakachozaliwa ndani yake sio cha kawaida kawaida, sio cha kutesa mzazi. Kuna mtoto unazaa kila siku uko kwenye maombi, hata wakitenga sijui wametenga ianguke wapi? Chini, wala hakuliacha libaki nyuma yake mgongoni kwake, hakuliacha, anatembea nalo. Napewa kadi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo idara ya vijana, wapendwa, idara ya vijana, hakuna idara nzuri kama hii ya vijana. Kwa sababu jamani, huko kwa vijana, jamani, si ndiko zinakoanzia familia. Jamani, hata mama yetu Mama Baraka alikuwa kijana, baadaye ya ujana, baadaye akawa mama, baada ya kuwa mama leo anatulea vijana, analea na kina mama. Baba, ninalishukuru jina lako, asante kwa neema yako kubwa, jina lako libarikiwe. Tunapoendelea kuketi miguuni pako namna hii, tupe neema kubwa ya kusimama na kutembea katika neno lako. Mungu uliyechagua kutupenda, nasi tunakubali kupendwa na wewe. Tuko hapa kwa sababu tunathamini kupendwa na wewe. Tujalie neema ya kuendelea kukupenda kupitia neno lako, katika jina lako Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai, sema amen.